Naitwa Mchungaji Mwipile Ismail Payage, ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Segerea, na tumekuwa na wiki inaitwa wiki ya Segerea. Wiki ya Segerea ina mambo mbalimbali na kwa lengo la kufanya usharika wa Segerea kuwa ni mahali pa kijamii pia. Tunawaalika watu wa dini zote, wa madhehebu yote, ni huduma za kijamii. Katika huduma ya afya tunalenga kupima magonjwa yasiyokuwa ambukizi. Tunategemea kupima magonjwa kwa mfano saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Tunategemea pia kupata huduma ya vipimo vya tezi dume. Tunategemea kupima sukari, tunategemea kupima moyo kwa vipimo vidogo, lakini pia tunategemea kuchangia damu. Kwa damu salama imekuwa ni jambo muhimu, na tumeona kwamba na sisi pia tutoe mchango wetu mdogo katika taifa hili, kwa sababu damu husaidia watu wanapopata ajali wanahitaji damu, kina mama wanapokuwa wanajifungua wanahitaji damu, operesheni za dharura zinahitaji damu. Na sisi kama sehemu ya jamii tuliona kwamba tutumie nafasi hiyo pia kuchangia damu katika kitengo chetu cha damu salama pale hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini pia huduma zote zitatolewa chini ya mganga mkuu wa manispaa ya Ilala, ambapo atatuma jopo lake la madaktari, wauguzi watatuhudumia. Katika vipimo hivyo pia na katika huduma hizo pia kutakuwa na utoaji wa hiari wa chanjo ya COVID. Itatolewa kwa hiari kwa mtu mwenye kupenda, ataweza kupata chanjo hapa na taarifa zake zitaingizwa katika utaratibu ambao serikali imeuandaa. Kwa kweli ni wiki nzuri. Siku ya Jumamosi kutakuwa na siku ya pekee sana katika usharika wetu wa Segerea. Asubuhi ya siku ya Jumamosi tutaanza na ibada za jumuiya. Jumuiya zote zitakusanyika hapa kuanzia saa 12 asubuhi na tutafanya ibada za jumuiya. Hili ni kutafuta fedha kwa ajili ya kazi kubwa ambayo inaendelea hapo sharikani, kazi ya ujenzi, na Mungu akitupa neema, tukifanikiwa katika lengo letu, tukifanikiwa katika maeneo hayo, tutakuwa tumemshukuru sana Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hii ni wiki ya Segerea, wiki ambayo kila mwanasegerea atajionea shauku. Jumapili tutamaliza kwa ibada kubwa, ibada kubwa ambazo itakuwa ni shukrani tu ya kipekee kumshukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwanasegerea. Mimi nichukue nafasi hii kukaribisha mtazamaji, nikukaribishe sana Segerea. Tunatamani ufike mahali uone unayo sababu ya kuwa mwanasegerea. Karibu sana ujumuike nasi katika Segerea. Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Betha Kagile, ni muuguzi kiongozi wa zahanati ya Segerea. Tupo hapa kwa ajili ya zoezi ambalo linaendelea hapa la kutoa huduma ya kucheki afya waumini wa kanisa la KKKT. Huduma hii kwa kweli ni nzuri kwa sababu muumini anakuwa anaangaliwa afya yake na kujitambua. Kwa tunashukuru kwa kuandaa zoezi hili kwa kanisa kufanya maamuzi haya. Mungu awabariki sana kwa kazi hii kwa sababu ni huduma njema na vyote vinafanyika kwa utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Beatrice Mumba. Tuko hapa kwenye kanisa la KKKT kwa ajili ya kutoa huduma kwa waumini. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipimo tutawapima waumini hapa, kwa sababu tatizo likigundulika kwa mapema ni rahisi kufuatiliwa na kutibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edina Azalia Mbigo, ni muuguzi. Niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa waumini wa kanisa la KKKT. Wote mnakaribishwa.
Ni wiki ambayo itakuwa ni ya kipekee sana. Tumesikia kwamba kutakuwa na matukio mbalimbali. Kuanzia kesho upimaji utaanza hapa, lakini jambo la kipekee pia hata wale wanaohitaji chanjo, iwe ni msharika lakini ni mmoja wa wanasegerea, unakaribishwa sana kuja kupata chanjo. Ni hiari kama mchungaji alivyosema, lakini kama hata serikali inavyosema ni hiari ya mtu. Tunawakaribisha wote kuja kupata chanjo. Lakini pia siku ya Jumamosi ni siku ambayo ni ya kipekee sana katika usharika wetu. Kutakuwa na michezo mbalimbali, michezo ambayo ni ya kupendeza. Tumesikia kutakuwa na rede, lakini pia siku hiyo utashangaa hata siku hiyo wanaume pia wanacheza rede kama wanawake wataamua. Ni katika kulijenga kanisa la Mungu, lakini pia ni katika kufanya kanisa kama kanisa Kila mtu iwe ni sehemu ya makimbilio, na sawa sawa na Biblia inavyosema, ni heri siku moja kukaa nyumbani mwa Bwana. Basi tunawakaribisha wote, karibuni sana.
Lakini pia niwashukuru watendaji wenzangu katika ofisi ya mchungaji, wainjilisti ambao tunashirikiana nao kwa karibu, watumishi wote katika ofisi ya mchungaji, mhasibu, wazee wa kanisa ni zaidi, hasa kamati ambayo imekuwa na kuratibu. Tumekuwa na kamati nne. Kamati hizi zote nne zimekuwa zikiratibu. Kila kamati imebeba jambo lake. Kamati ya afya imebeba jukumu la afya, ndo kama ulivyoona au ulivyosikia vile ambavyo madaktari, wauguzi watakuwa pamoja nasi katika jopo hili. Hiyo ni kamati ya afya. Lakini tuna kamati ya michezo iliyoratibu shughuli zote za michezo, michezo mbalimbali, kuruka kamba, kukimbia riadha, kucheza mpira wa miguu na kadhalika. Michezo yote ambayo imeratibiwa na hii kamati tunashukuru sana. Lakini kuna kamati ambayo inaitwa kamati ya uhamasishaji. Hii kamati ni kamati maalum ambayo inalenga sasa kile kiini cha siku ya Segerea, kile kiini cha kutafuta fedha kwa ajili ya kazi mbalimbali katika usharika wetu. Na kamati nyingine ni kamati ya mipango ambayo kila jambo lilipopangwa wao walikuwa waratibu wakuu wa hili zoezi. Kwa hiyo kamati zote zimefanya kazi ya kutosha, kamati ya baraka sana, na hatimaye tumefika hapa tulikofika. Ni yangu kualika ushirikiane pamoja nasi Segerea, na iwe ni wiki ya kipekee kwetu wanasegerea, iwe wiki ya kipekee kwetu katika eneo lote hili la kata nzima ya Segerea na pengine hata jimbo zima hili la Segerea. Kwetu sisi tunaona ni jambo la kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwamba jambo hili linaandaliwa na kanisa, na tunawaalika watu kutoka sehemu mbalimbali katika jamii yetu inatuzunguka waweze kushiriki baraka, baraka za sadaka za Segerea, baraka za waumini wa Segerea, baraka za upendo wa wana Segerea. Tunawaalika wote na sina shaka ya kwamba ni wiki nzuri kwetu. Mungu akubariki sana.